Nilianza kuzungumza siku ya Jumapili kuhusu walking in the Spirit. And by grace I desire to proceed kutoka mahali nilifikisha last Sunday, nikimwamini Mungu that I will be brief as I speak about walking in the Spirit. Walking in the Spirit has advantage, and the advantage that are very, very important. Biblia inasema mambo ninayo tamani kuyafanya, in the book of Romans chapter 7 from verse 15. For the things that I desire to do, I don't do them. But the things that I do is the things that I hate. And then the Bible says, now I understand it is not me who is doing what I am doing. Come on, Paul, imagine unafanya maneno alafu unasema si wewe. Ati sio mimi ninayefanya yale ninayoyafanya. But I understand there is some other force that is within me that is causing me to do what I am doing. I'm speaking this, I'm also speaking to the normal life. Hata saa hii kuna mengi ambayo wewe na mimi tunajaribu kuyafanya tukiwa tunajua matokeo, na matokeo tunajua yatakuwa matokeo mema. But the problem becomes when we decide to do what we want to do to get the results, tunapata hatufanyi hayo, tunafanya mengine. But I have come to realize the will is there, but the power ndio hakuna. Niguze hii. Saa hii tunapoongea, waliookoka na wale hawajaokoka, they know the consequences of the deed that they are doing. Hakuna mtu ajui dhambi anayoifanya italete mauti aina gani, masaibu aina gani. But now the problem is that although you know, you don't have the capacity to stop it. Addiction is not only on bad things. Even there are good things that addict you. And once they addict you, they control you. That you cannot stay, you cannot live without those things. And that becomes a problem because God created you and me to dominate, to rule, kutawala. God created you to take charge of what is surrounding you. But he didn't create you to be ruled by circumstances, to be ruled by the things that are surrounding you. God created you to overcome and to rule. And so this addiction, when they come and they take charge of your life, in actual sense, although zingine si mbaya, but in actual sense, they take control of you. But now when we come to the scripture of today, the Bible is giving us a way out of overcoming the indecent desire, the desires that are against the will of God, the desires that will take you to hell, the desires that will cause enemy to find a place in your heart. The Bible is giving us a way to overcome them. And the way to overcome them it is, read with me, the Bible says, so I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh.
It means if you want to overcome any kind of desire ambayo iko katika dunia ya walio hai, there is only one solution. Tembea rohoni, tamanio za kimwili zitafika mwisho. Walk in the Spirit. Tembea katika roho, zingine zitaondoka zenyewe. But it is good saa zingine kujifanyia mahesabu. Unajiangalia unasema, I know my problem. Number one, I am addicted to this. Sometimes I don't hide to myself. I don't lie to myself. Kuna vitu zinanisumbua, najiambia askofu. As far as you are askofu, kuna kitu inakusumbua and you know it. Amen. It is wrong to lie to yourself that you are right when you know you are not right. Saa zingine ni vizuri kujiweka katika mizani and you understand I have a shortcoming, and this shortcoming, hata wengine wako masaibu ambao unapitia ni sababu hata ukipata pesa unazitumia haraka haraka. Ukipata kazi unaongea sana inaenda. Marafiki wakikukaribia unazungumza kwa haraka. All these are shortcomings. Hallelujah. And sometimes it's good to sit down and ask, what are my shortcomings? What are my problems? Can I work on myself? Come on, turn to somebody, shake somebody and ask him, can't you work on yourself? I said you shake and ask, can't you? The great challenge inakuanga when you don't work on yourself. Saa zingine we work on ourselves. We see our shortcomings. We know them. Lakini shida inakuanga tunashindwa kuzimaliza. Number one, kuna mtu ajui, na huyo ajui ako kwa shida sababu hata ajui ni nini inamsumbua. Understand what is happening in you. Understand your shortcoming. Understand the problem. Vijana ambao wako shule, hata wewe unajua uko addicted na movie, uko addicted na TV. Watoto wadogo, unajua lazima mkikaa chini uitishe mama simu. Or you can spend here days and days on the phone. You understand you are addicted by that. Wasichana wadogo, unajua uko addicted na kuambiwa I love you. You have to work on all these shortcomings. Hallelujah. You understand what is your weakness and you begin to work on your weakness. You understand, hata ukiwa umeketi unasikia I wish ningepitia mahali niguze kitu. We all understand this. Come on, shake your neighbor and ask him, do you know what is your problem? Are you going to die without understanding why you are dying? Come on, talk to somebody. Ask him, do you understand the reason of your suffering? Kuna mambo katika dunia hii hautawahi yashinda. Actually, ni wangapi ambao walifungua bank account wakiwa na mipango ya kusave, waweke pesa mingi, wawe na pesa kwa account? Do you have that money ambao ulipanga kusave? The truth is hauna. Although ulitamani kusave. Familia inakaa chini, mke na mme wanaketi wanaambiana, sasa tutasave, tununue nyumba pale, tujenge. What happened? Because you started the journey to save na saa hii hauna. I have an answer for you. Kuna mambo hautawahi yaweza peke yako. And the Bible is giving us the solution. The solution is to switch and begin to walk in a way of the Spirit. Tuanze kupita njia ya rohoni. Itakuwa mzito. Na ndio maana maandiko inatuambia tembeeni sasa katika roho. And then the Bible is giving us the result ya kutembea rohoni. Na pia inatupea the result ya kutotembea rohoni. It is giving us what will happen if you walk in the Spirit. When you are led by the Spirit, there are solutions. Number one, Tumeambiwa kutakuwa na furaha, happiness, joy. Joy is as a result of the work of the Spirit. Kama unakaa kwa nyumba, unaenda kazini, unafanya shughuli zako, unapata hakuna amani. Bwana Yesu apewe sifa. So the solution to the joy and happiness that we are all looking for, ambao sisi zote tunaitafuta, inapatikana rahisi when we switch into the Spirit. Kuna watu wanang'ang'ana sana wakuwe na imani, haikuji. Do you know the Bible says ukiwa na kaimani kadogo utaondoa milima, si ni kweli? You will shake the mountains. You will command the mountains to go. Lakini unasumbuliwa na homa na haiendi. Achana na mlima. Unasumbuliwa na nini? Na homa na haiendi. Achana na mlima kabisa. Unasumbuliwa na pesa kidogo na hazikuji. Nimesema pesa. Hata house rent haikuji. Imani kidogo itatoa mlima. Just switch to the Spirit. Na hizi vitu si mambo mengi watu wanafanyanga. When you switch to the Spirit, vitu zinafanyikanga rahisi. Kama hauko rohoni, hayo mambo haitajifanya. But there is a guarantee of peace, of joy, of happiness, of faith, of self-control. Watu wanauliza, ninaweza jicontrol aje? My emotion, my feeling, my hasira. There is a way you can control yourself. The self-control tunaambiwa is as a result of walking in the Spirit. Without walking in the Spirit, you cannot control yourself. Can you turn to somebody, tell him, you cannot control yourself? It doesn't matter how many years tutakaa na wewe kanisani. You cannot control yourself as far as you are not walking in the Spirit. So it is walking in the Spirit that causes self-control. Verse 22. Biblia inasema kwa kuwa the results ama matunda, the results. Read together with me. Ebu soma 1, 2, 3, read. Kwa sauti kubwa. Let me hear your voices you read. 1, 2, 3, let's read. At listen. Listen. The result of the walking in the Spirit, number one, tunapata kuna nini? Love. I came to realize you cannot love me as far as you are in the carnal. Hautanipenda. Unajua upendo ya dunia ni mbaya. Sababu si mtu anapendwa, ni kitu inapendwa. You love what a person has. Uliza wale ambao wameoa katika dunia na wameoleka katika dunia. Number one, walioa kabila yao. Walioa kabila. Kwa hivyo huyo mtu hata akienda kuwa hakuwa anamuoa, alikuwa anaoa kabila yao. Hakukuwa na upendo, it was kabila yao. Number two, wanaoa skin color. Nataka brown beauty, black beauty. Nataka chocolate, rangi ya pesa. Hiyo ndio upendo ya duniani. Nataka size. Size yangu. Taller and slim, nywele light. That's the love of the world. And even the ladies, wengi walioa status. Upendo wa dunia, watu wanaangalia status. Jina kubwa, nionekane tumepigwa picha hapo na yeye. Nimekaa na mtu mkubwa, ako na pesa, vitu za kuisha. Hizi ni upendo za dunia. The true love tunaipata tukitembea rohoni. Number two, hata ukitaka kupenda hauwezi pata upendo. Upendo tunaipata rohoni. That's where we have love. Wakati watu wanakufanyia mabaya, you don't care. The love of the world, kuna kitu inataka. Hata ukiona mtu anakukaribia sana wa dunia, muulize na ni nini unataka. Ukifanyiwa mazuri, uliza na unataka nini na hii mazuri. As a matter of fact, I always tell ladies, usikule kuku za watu bila kuuliza unakula ya nini. Are you closer to a girl ambao hajaoleka? Can you tell her, Achana na chipo na kuku. Furaha na amani katika ndoa. Unapata watu wanapigana, wanarushana, wana sijui nini inafanyika, mnakasirishana, mnapigana kwa nyumba, ndoa haina amani, watoto wamechapwa karibu wauawe na wazazi. Yaani ukiangalia kwa hiyo nyumba hakuna amani. The problem ni kwamba there is no people walking in the spirit. Lakini wakitembea rohoni kutakuwa na joy katika familia, katika nyumba, kutakuwa na amani hata katika kazi. Saa zingine hata watu watatamani wakukosee, watatamani wakufanyie mabaya kazini, but as far as you are walking in the spirit, the joy will come onto your life. Katikati ya masaibu yale watu wanakupitishia, the joy itashuka katika jina. You will have joy katikati ya hiyo familia, katikati ya hiyo kazi, katika mawimbi. Ukitembea kwa roho, hauonangi kile unaambiwa na watu, unaonanga zaidi ya hapo. You see tomorrow because you are in the spirit. Bwana atukuzwe. Uko rohoni, na ukiwa rohoni unaona zaidi. You see beyond what is there.